Karibu tena, karibu tena Mr. Jusam Elim, na tunakutana katika vipindi mbalimbali, lakini leo tupo katika kipindi cha visa na mikasa. Tunakutana hapa kugusa mioyo ya watu katika stori mbalimbali ambazo zimekuwa zikiwagusa katika maisha yao na wamependa kushare na sisi waweze kupata mawazo yetu, lakini pia waweze kuongeza elimu fulani kutokana na vile vitu ambavyo wao kimantiki walikuwa hawavifahamu. Maisha yana changamoto sana, hasa maisha ya mahusiano ni balaa tupu. Wanawake wanalia, wanaume wanalia, kote kuna changamoto. Lakini leo nimekuletea kisa hiki hapa cha kijana ambayo hadi sasa anakwambia nimefanya maamuzi lakini bado najutia maamuzi yale ambayo nimeyafanya kutokana na kisa hiki. Ilikuwaje? Anakwambia yeye alikuwa na mke wake, kwa maana ni familia, wameoana, ndoa imepita na wamejaliwa kupata mtoto wao mmoja, maisha yakawa yanaendelea. Lakini yeye mwanamume ni mwajiriwa na kazi zake huwa anasafirishwa kwenda nje ya nchi mara kwa mara. Kama unavyojua kuna baadhi ya kazi bwana zina changamoto sana. Unaweza ukajikuta miaka miwili huko nje ya nchi, mwaka mmoja umerudi kumuona familia yako hivyo. Sasa jamaa yuko na changamoto hiyo na kazi yake ya namna hiyo. Basi bwana, wakati familia ikiendelea na furaha, huyu jamaa alipangiwa kazi kwenda kufanya nje ya nchi kwa miaka 3. Jamaa akabeba vitu vyake akaenda. Lakini wakati yupo nje ya nchi mawasiliano yalikuwa yanaendelea vizuri tu na mke wake, huduma anahudumia kama kawaida, na kiasi kwamba hata mshahara wake mkewe ndio aliyekuwa anaenda anachukua mshahara ule na anapokea maelekezo kutoka kwa mume wake kwamba chukua hiki, fanya matumizi, hiki mpeleke mtoto shule, hiki fanya hivi. Basi maisha ya furaha yakaendelea siku zote. Sasa siku moja mkewe alimpigia simu na kumweleza kwamba bwana, mimi huku nilipo ni mjamzito, kwa maana uliondoka uliniacha mimi ni mjamzito. Mume wake kwa kawaida alilipokea kwa furaha hilo, kwa sababu walikuwa wanatarajia na kutamani waweze kupata mtoto wa pili. Alifurahia sana sana sana, na kwa kuwa taarifa hiyo ilipatikana punde au muda mfupi mara baada ya kuondoka, basi akajua kabisa mke wangu sasa ni mjamzito na mimi najiandaa kuwa baba wa mtoto mwingine. Basi bwana, masiku yakaenda, miaka 3 si mingi ndugu yangu, hasa kama utakuwa uko na mtu ambaye mnapeana faraja, mnazungumza pamoja, mnajadili mambo mengi sana, hata kama upo katika mazingira magumu sana, lakini kama utampata mtu ambaye anakuwa anakuhusia mambo mazuri, mnajadili vitu vingi, mnashirikiana, basi miaka 3 inakuwa ni michache sana. Miaka ile ikaisha, siku ambayo siku moja kabla ya kurudi nyumbani, kwa maana ya hapa Tanzania, aliandaa zawadi nyingi nyingi sana kwa ajili ya mke wake pamoja na mtoto ambaye amezaliwa, kwa sababu baada ya muda huo yule mama alikuwa tayari ameshajifungua na mtoto kalikuwa tayari kameshakuwa kuwa fulani hivi, kwa sababu ni muda mrefu. Lakini aliporudi maisha yaliendelea, zawadi zilipokelewa, furaha ikaendelea, na hatimaye mtoto alifika katika umri fulani wa miaka 4. Alipofikisha miaka 4, huyu bwana anakwambia siku moja katika pitapita zangu nilikutana na kijana fulani, ni mbaba mtu mzima tu. Tulisalimiana, mara baada ya salamu yule mzee akasema, bwana, mimi nakuheshimu sana ndugu yangu na sitaki nikuvunjie heshima yako kama mwanamume mwenzangu, lakini katika hiyo familia yako kuna kijana wangu, kuna mtoto wangu. Sasa mimi sitaki nivunje furaha yenu wala mapenzi yenu wala uaminifu wenu, lakini mimi ninachohitaji tu mnipatie mtoto wangu niweze nikamlee mimi mwenyewe. Say, ya maisha na changamoto. Kuna changamoto nyingine ikikupata basi hata moyo unashindwa uamue ufanye nini. Jamaa kweli nakwambia, nikimwangalia yule mtu anayeongea maneno hayo, maana yake amefanana kweli na yule mtoto ambaye yeye alikuwa anaamini siku zote ni mtoto wake. Kila kitu, rangi, sura ilivyo, lips za midomo, yaani kila kitu amefanana naye. Kwa maana hiyo akaamini moja kwa moja kwamba yes, huyu mtoto kweli hakuwa wangu na mwenye baba au mwenye mtoto wake ni huyu hapa. Alichokifanya jamaa akamwambia basi sawa, kama iko hivyo haina shida, nipatie tu mawasiliano yako, alafu nitakutumia maelekezo ya namna gani nzuri ya kuweza kumchukua mtoto wako. Jamaa anakwambia niliondoka pale moyo wangu ukiwa umevunjika, kwa maana nina maumivu makali ndani yake kiasi kwamba hata maumivu haya hayaelezeki. Aliporudi nyumbani, siku hiyo akaiacha ipite kwa sababu alikuwa na hasira sana, asingeweza kuongea chochote, na kama angeongea basi inawezekana angefanya kitu kibaya kwa mpenzi wake. Na kuliepuka hilo basi akaachana nalo kabisa kwa siku hiyo. Lakini siku inayofuata alimuita mke wake, akaa naye chini na kumweleza hali halisi ya nini amekipata siku ya jana. Mwanamke mara baada ya kufahamu kwamba sasa siri yake imevuja, ikabidi aanze kulia sana pale, nisamehe mume wangu, na akakiri kweli huyu mtoto nilimpata nje ya ndoa. Wakati upo nje shetani alinihadaa, nikaingia katika uzinifu, nikampata huyu mtoto. Mwanamume kwambia alianza kububujikwa na machozi, kwa maana haamini anachokisikia, lakini furaha ile ambayo aliitarajia haipo tena. Nini afanye? Najua kama imekukuta hii wewe, sijui ungefanya nini. Sijui ungefanya nini. Kuna wengine na maamuzi ya haraka sana, makali, lakini nini utafanya? Utamruhusu jamaa aje kumchukua mtoto aondoke, ubaki na mkeo, au utafukuza wote, mke na mtoto wake waondoke, ubakie mwenyewe uanze maisha mapya? Utafanya nini? Sasa alichokifanya jamaa bwana, ni kitu kimoja tu, akaamua kufanya maamuzi magumu ya kumruhusu mwanamke aondoke. Kwa maana akaandika talaka, akamgea mwanamke akamwambia, mimi kweli bado nakupenda, lakini kwa hiki kilichotokea sitaweza kuwa na amani wala imani tena na wewe. Na hakuna kitu kibaya katika maisha ya ndoa kama kuishi na mtu ambaye humuamini. Utateseka sana, kwa sababu kila kitu unachokifanya unaona, inawezekana amefanya kitu fulani, inawezekana amechipuka, inawezekana ameenda huku, inawezekana ameenda vile. Kwa hiyo mwisho wa siku unabakia kuishi maisha ya wasiwasi muda wote. Sasa hii haifai. Alichoamua ni hiko, akamgea talaka yule bibie, akabeba yule mtoto akaondoka naye, na huyu baba akabakia na mtoto mmoja, yule wa kwanza ambaye alikuwa na uhakika kabisa ni wa kwake. Na kwa bahati mbaya huyu mama alipopeleka mtoto kule, mwanamume mwenyewe alikuwa hana future. Malezi ya mtoto yalikuwa ni shida. Mwisho wa siku akamtelekeza na mtoto wake. Kwa hiyo mama akabakia anatangatanga mitaani akihangaika kulea mtoto mwenyewe. Kwa lugha fupi, akabakia single mother wa mtoto mmoja ambaye baba yake amemkimbia hali ya kuwa tayari ameshatoka katika ndoa. Inasikitisha eh? Ya, inasikitisha sana. Lakini nini umejifunza katika kisa hiki? Hebu tuwekee comment yako hapo chini, tuambie umejifunza nini katika kisa hiki. Lakini je, maamuzi aliyofanya jamaa ya kumfukuza mke moja kwa moja, je, ni sawa au kuna mahali fulani amekosea? Dondosha komenti yako hapo, inawezekana kuna watu wakajifunza kupitia hayo mawazo ambayo utayatoa. Asanteni sana, na hii hapa ilikuwa ni Kisa na Mikasa kutoka hapa hapa Mr. Jusam Elim. Kikubwa zaidi, usisahau kusubscribe katika channel hii ili makala zingine zitakapokuja basi wewe uwe wa kwanza kabisa kuweza kuzipata. Asanteni na niwatakie siku njema.